Kwa jina naitwa Yusto Ernest Simkoko, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mlomba. Ni kwamba ni mvua tu ambayo iliambatana na upepo mkali ndo iliweza kuezua hizo nyumba. Takriban nyumba za wananchi ni 9, lakini pia kuna jengo la shule ya msingi ambalo lilikuwa bado halijaezekwa, lenyewe limedondoka lote mpaka chini. Dirisha moja lilipasuliwa wakati wako mle darasani likamkata mtoto. Ya kijiji kwa hatua za awali tulipita kuangalia hizo nyumba na kuwatambua wale ambao wameathirika na majanga haya. Lakini pia leo hii tulikuwa tunatakiwa tufanye kikao kupitia halmashauri ya kijiji na ile kamati ya maafa ya kijiji ili tuangalie tathmini, tuwataarifu kamati ya maafa ya kata, hatimaye wilaya.
Hayupo nchini, lakini hizi taarifa zimemfikia kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo ametuelekeza kwamba tufike kwanza tuwape pole, lakini pia ni kuendelea kuwasihi muendelee kuwa watulivu wakati serikali inaendelea kufanya tathmini ya athari ya hili janga mlilolipata. Kwa hiyo afisa mtendaji na wataalamu wa tathmini ni vizuri mkafika, yani tujue athari zilizopatikana, alafu tupeleke huko ngazi za juu serikalini kwenye kitengo cha maafa, ili wataona namna gani bora zaidi. Lakini hakuna madhara makubwa ya watu kupoteza maisha, aliyoumia sana. Kuna vyakula vimeharibika kidogo, lakini vingi kwamba mmewahi kuviokoa. Ndio. Sasa ni poleni sana ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na mabadiliko ya tabia ya nchi yanatokea ni sababu ya uharibifu mkubwa wa mazingira. Na uharibifu wa mazingira unasababishwa na shughuli za kibinadamu. Zamani mkumbuke kwamba kulikuwa na misitu mikubwa sana na miti mingi, ndio ilikuwa inazuia huu upepo au radi hizi zikija, angalau miti ile inazuia. Sasa kwa sababu hapa tuko eneo zuri, tunasema ni nyumba lakini pia na mashamba. Sasa pamoja na hivyo, ni vizuri kwamba tukaendelea kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Mmemsikia jana Mheshimiwa Rais alivyokuwa anazungumza kwamba na jinsi tulivyojipanga kama serikali, tumejipanga kupanda miti zaidi ya milioni 48. Lakini miti hiyo sio kama yote serikali sisi tunapanda sisi. Serikali tutapanda, lakini na nyinyi wananchi mnatakiwa mpande, kwa sababu faida hiyo miti ni kubwa sana. Moja, kwa sababu ya usalama wetu kama hivi, inazuia upepo, inazuia radi, kama radi ikija na angalau inaangukia kwenye miti, lakini pia inaleta mvua. Leo mvua hazitabiriki. Lakini sababu hayo mazingira tumeharibu, ndio maana leo unakuja vimbunga, wakati mwingine inakuja mafuriko, wakati mwingine inakuja ukame, yani tunakosa mvua kabisa, kwa sababu hali ile haitabiriki, kwa sababu dunia imebadilika kwa sababu ya shughuli za kibinadamu, tumeweza kuharibu mazingira yetu. Kama alivyo tumepata majanga haya jana tupo katika wilaya zetu zote mbili, Ileje pamoja na hapa Momba. Ileje kule tumepoteza kama athari nyumba 36 na mtu mmoja amefariki kwa radi. Hapa nyumba 10 na vijana watatu ambao wamepata majeraha. Tuendelee kuwaombea wenzetu wapone haraka, lakini na sisi wengine tukaanza kuchukua tahadhari mapema ili janga siku za mbeleni lisiweze kuturudia. Nirudie tena, poleni sana, na serikali yenu iko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.